Jina la kanisa ni Kanisa la Yesu wa Tongaren. Jina la kanisa ni Yesu wa Tongaren, Jerusalem Mpya.
Imesajiliwa katika nchi ya Kenya?
Imesajiliwa.
Unavyo vyeti vya kanisa lako?
Vyeti mimi nina vyeti, maana wesi cheti nimepewa na Mungu, maana siwezi sema sina cheti na nina cheti cha mbinguni
na cha duniani Ya kuonyesha kwamba kanisa lako limesajiliwa katika nchi ya Kenya.
eh? Acha nikusomee kwa kitabu kimoja hapa kulingana na hilo swali kidogo, ndio nikujibu. Unajua ni maajabu duniani na nimeona kuna kitu. Angalia Wagalatia 1:10 inasema hivi: sasa nataka kibali cha nani? Cha binadamu ama cha Mungu? Sasa nataka kibali cha nani? Cha binadamu ama cha Mungu? Au je, nataka kuwapendeza watu? Kama ningefanya hivyo, mimi singekuwa kamwe mtumishi wa Mungu.
Mtangazaji, wewe unataka kibali
Wewe unataka cha nani?
Nataka cha
Wewe unataka kibali cha sheria ya nchi?
Cha mwanadamu ama cha Mungu?
Yaani ni swali limeandikwa hapa, limewekwa question mark. Sasa nataka kibali cha nani? Cha binadamu ama cha Mungu? Wewe wa NTV unataka kibali cha nani? Cha binadamu ama cha Mungu?
Mimi najua tunahitaji kibali kutoka kwa Mungu. Vile vile kibali ya kufanya kazi katika nchi ya Kenya.
Yaani
Nayo sheria ya kufanya kazi imeidhinishwa na
Maana wakati umeuliza hilo swali, nimekuwa hapa na wenye walikuja hapa kuchunguza, nimekuwa na wakuu kutoka OCPT na OCS, nimekuwa na hata wamekuja hapa karibu 10 na kitu, na wakachunguza kila kitu, hata wakatembea kwa hivi vyumba vyote. Nampata ndugu mpendwa, Wakenya wanashangaa wanaposikia ya kwamba ni mambo ya Yesu, hali ya mshangao, na akauliza ya kwamba watu wengi wakasema ya kwamba ninapotosha watu. Yesu, mimi siwezi kupotosha watu, nimekuja kuandaa kanisa, nayo ni mapenzi yake Baba Mungu. Na amekusia neno ya kwamba jina tu Yesu, kwa nini watu wanaongea kuhusu mimi Yesu wa Tongaren? Katika sehemu yake ndugu mpendwa Anthony amesema ya kwamba watu wengi katika nchi ya Kenya hawataki hilo jina Yesu. Mimi sijawalazimisha wao kuniita mimi Yesu. Hata wale ambao miaka iliyopita 2000 nilipokuwa, wale waliojaliwa ndio waliokuwa mitume. Kondoo waliojaliwa Yesu aliwapa majina na wanamjua mchungaji wao. Na ombi langu ni hili, wale ambao wanalalamika kwamba hawataki niitwe Yesu, na mimi ni Yesu niliyekuwa, niliyekuwepo, na kazi ya Mungu nitaifanya jinsi Mungu mwenyewe apendavyo, jinsi alivyonituma. Maana miaka iliyopita wakati wa Abrahamu, kina Musa, Yakobo, Isaka, nalikuweko kwa njia ya Melkisedek, na wale walionifahamu walikuwa ni manabii tu. Miaka ya 2000 ambayo imepita karibu na 18 20 miaka imepita, pia nilionekana tena duniani, nikakuja na tena wale walionifahamu na kunijua walikuwa tu tena ni manabii. Hata makuhani waliofanywa kuwa makuhani na wanadamu hawakugundua hiyo siri, hata wakawa na vikao kwa ajili yangu, wakawa na mipango kwa ajili ya kuniangamiza. Makuhani ambao walifanya kwa ajili ya mamlaka ya kibinadamu hawakugundua, na wale ambao walijaliwa siri miaka 2000 iliyopita, hao ndio walifanyika kuwa wana katika nyumba ya Mungu na wakapewa majina. Maana Yesu hawezi akawaita majina ambayo ni ya kidunia. Mnapokea nyota za mbinguni na ni majina ya mbinguni. Wimbo ukasema Waite, waite Yesu, waite kwa majina yao. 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 Sasa katika Agano, miaka 2000 iliyopita pia nilipeana majina. Nikawa na kina Yakobo, nikawa na huyu Yuda mwana wa Iskariot, nikawa na kina Zakayo, hao nalizunguka nao, nikawa na kina Zebedi, nikawa na Bartholomayo, nilikuwa na hao manabii. Leo pia wakati nimerejea, nimerejea na hao manabii, halaiki ya malaika watakatifu, maana ni kazi yake Baba Mungu. Sasa leo hii pia naona yale yaliyotendeka miaka 2000, pia naona pato wanadamu wanapinga, na Wakenya wa Afrika wanajidharau wenyewe ngozi yao, na Mungu amewapenda, ameleta Yesu Kenya, barani Afrika, lakini wanasema hatutaki ujiite Yesu. Sasa mimi ni Yesu, nitajikana namna gani mbele ya Baba ama mbele ya wanadamu? Wanadamu na Baba, nitatii ya nani? Na lazima tutii sheria ya Mungu, nitii Baba, nami natenda lile ambalo Baba ananena, ninatenda vile Baba anatenda.